Niseme jumuiya ya wazazi, dhamana yetu kubwa ni elimu, malezi, mazingira, afya na utamaduni. Wazazi wenzangu, malezi ambayo tunalea watoto wetu sasa ni katika kipindi kigumu kuliko kipindi chochote katika maisha na historia yetu. Vijana wetu wa kike hawako salama, vijana wetu wa kiume ndio hawako salama kabisa. Lakini ni jukumu letu sisi jumuiya ya wazazi kutoa malezi yanayolingana na tamaduni ya Kitanzania. Ni jukumu letu sisi, amesema Sharifu hapa kwamba moja ya kauli mbiu ambazo mimi ninazipenda na ndani ya mkoa wa Dar es Salaam tumeacha ile nyumba ndogo haitembele sijui nini, tunasema malezi bora kwa mtoto, faraja ya kesho kwa taifa na kwa mzazi. Leo ukimlea mtoto wako akawa mtoto aliyekuwa bora, kesho yake akawa kiongozi, akawa pilot, akawa daktari, akawa injinia, akawa mkufunzi wa taaluma nyingine yoyote ile, lakini alielewa na maadili bora, ni faraja kwako wewe mzazi, lakini ni faraja kwa taifa hili. Lakini leo hii watoto tunawatumia kwenye sasambu sasa, tukawalea wakashindana, watoto wa kike na wa kiume hajulikani nani ni nani, tukawakaribisha ndani ya familia zetu, watoto wetu wakaiga, wakaona ule ndio mfano bora. Hautalia mzazi tu na taifa litalia, kwa sababu tutakuja kupata viongozi wa aina hiyo, tutapata viongozi na taifa lenye hasara kubwa. Kwa kama kiongozi wa jumuiya ya wazazi ndani ya mkoa huu, nitoe wito, tulee vijana wetu katika malezi yaliyo bora, katika malezi ambayo yataipa taifa hili usingizi uliolala, na malezi ambayo yanaendana na tamaduni na mila za Kitanzania. Uchaguzi umekwisha tarehe 29 mwezi wa 10 2025. Taifa hili liliingia katika mtihani ambao haujawahi kutokea katika kipindi chote cha uhuru wa nchi hii. Yale ni malezi ya vijana wetu. Yale yaliyotokea tarehe 29, sisi wazazi tunapaswa kujifikiria, tulilea, tuliandaa vijana kuwa viongozi na warithi wa taifa hili. Mimi leo nimesimama hapa na mwili wangu mdogo huu huu, nasema kila ninapoenda, mimi ndio mwenyekiti mwenye dhamana ya malezi na ya mkoa huu ya wazazi, lakini mimi ni kizazi cha wajukuu wa Mwalimu Nyerere, muasisi wa chama hiki. Alizaliwa mwaka 1922. Huyu bwana ananitania kila siku, babu yangu kazaliwa 1922 vile vile. Maana yake mimi ni mjukuu wao. Leo mimi ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Nimejiandaaje uzao wangu kuja kurithi nafasi hii, dhamana katika mkoa huu na taifa hili, chama hiki kikiwa kimoja? Sisi leo tumekipokea, tunaongoza kikiwa kimoja. Tuna nafasi hapa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tumeandaaje kurithisha vijana wetu chama hiki kikiwa kimoja kama sisi tulivyorithisha? Ni jukumu letu sisi kulea vijana wenye maadili, wenye uzalendo, wenye mapenzi na nchi yao na chama chao, ili kesho na kesho kutwa maumivu ya nchi hii yawe ya kwao. Uzalendo isiwe swala la kulitilia mashaka ndani yao, liwe swala la kusema ama kweli Tanzania kwanza, mtu baadaye. Na ni jukumu letu kama jumuiya ya wazazi katika kipengele cha dhamana ya malezi kuhakikisha hilo tunalifanya. Yaliyotokea tarehe 29 tunapaswa kujiuliza sisi wazazi tumefaulu kwenye malezi ama tumefeli kwenye malezi? Mtihani ule usije ukajirudia katika taifa hili, kama tukiweza kila mmoja wetu kuchukua dhamana na kufanya na kutenda haki katika nafasi yake. Mimi Hadija.
Nafasi yangu kama kiongozi nihakikishe ninawajibika kwa mujibu wa taratibu na kanuni za Chama cha Mapinduzi na jumuiya yangu kuniweka hapa, kuishi vizuri na watu, kuhakikisha eneo langu la utawala na lililokuwa nje ya utawala liko salama. Na wewe mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa kata, mwenyekiti wa shina, kuhakikisha nafasi yako ya uongozi unatimiza wajibu wako.